Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
La polisi mkoani Iringa linamshikilia mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Tito Agostino, mkazi wa kijiji cha Kibengu wilayani Mufindi, kwa tuhuma za kutoa taarifa kinyume na sheria ya makosa ya kimtandao katika mtandao wa kijamii wa Facebook na ya kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaumwa na hivyo kusababisha taharuki katika jamii. Clement Sanga anao taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Iringa Leonarda Mlanzi amesema mnamo Machi 11, 2021 mtuhumiwa huyo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Facebook alichapisha habari yenye kichwa cha habari Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli anaumwa, huku akijua kufanya hivyo ni kwenda kinyume kabisa na sheria ya makosa ya kimtandao.
Mnamo tarehe 11 mwezi wa 3 2021, kupitia ukurasa wa akaunti yake ya FB, mtuhumiwa aliandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaumwa, ujumbe ambao ulileta taharuki na miemko ndani ya jamii. Mtuhumiwa huyo amekamatwa tarehe 13 mwezi wa 3 2021 saa 7 mchana katika kijiji cha Kibengu kupitia kikosi chetu maalum kinachoshughulika na makosa ya mtandao. Upelelezi unaendelea na mara utakapokamilika basi atafikishwa mahakamani. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mkoa wa Iringa na Tanzania kwa ujumla kujiepusha kuchapisha taarifa ambazo hawana mamlaka nazo kwenye mitandao ya kijamii, kwani ni kinyume na kifungu namba 14 cha sheria za makosa ya mtandao cha mwaka 2015, na jeshi la polisi alitosita kumkamata yeyote yule ambaye atatoa taarifa au atakinzana na sheria hii. Lakini pia nichukue fursa hii tena wataka Wanairinga kutii sheria bila shuruti.
Aidha, Kamishna Mlanzi amesema jeshi hilo limefanikiwa pia kwa kiasi kikubwa kukusanya madini sugu ya makosa ya usalama barabarani ambayo bado yalikuwa mikononi mwa madereva. Kutoka mkoani Iringa, Clement Sanga, Channel 10.